Ambaye ulimfuata na ukatamani kuwa wakala wa awe wakala wa lips balm zako, kwa sababu alisema ulimuomba.
Hapana. Hapana. Hapana.
Hakuna ukweli kwenye hilo?
Hapana. Wewe, mimi sijawahi kumuombaga, unamjua, tafuta celebrity yote kwenye kitu changu chote, sijawahi kuombaga. And kama ningekuwa ni mtu wa hivyo, hata nywele zangu ungeona wamevaa baadhi ya mastaa wengine, mimi kila star unamuona amevaa nywele yangu, mimi si ana hela, kwa sababu mimi napenda sana hela. Ukiacha napenda hela, afu mimi na vitu vyangu natumia hela nyingi. Siwezi nikaenda nikatengeneza lip balm maybe iliyo cost more than milioni 100, alafu nije nimtake Niffer aje kwa. Kwanza mimi ili uwe wakala wangu nilikuwa unanunua product. Kwa hiyo mimi sikuwa naomba. Alafu hata kama ningekuwa naomba, kumbuka kuwa mimi niko karibu na watu maarufu zaidi ya huyo unaomtaja hapa. Sio unajua? Yaani mimi nina watu ambao yeye wanamzidi kila kitu. Kwa hiyo yani ingekuwa better nikasema naongea na Zuchu, naongea na Nandy, inge make sense. Lakini siwezi nikasema nakutafuta Niffer kwa kipi. Hamna chochote naweza nikaenda kukipata kwa Niffer.
Okay, hapo hapo watu wanasema kwamba mnaoneana wivu. Nataka hilo uliweke sawa. Wewe na Niffer, nani anapaswa kumuonea wivu mwenzake?
Hapo jibu utakuwa nalo kwa sababu mimi najua nini nafanya. Mimi ni mmiliki wa brand ya T Luxury Wings, lakini pia sasa hivi nimekuja na Lux by T. Na ninafanya biashara zangu nyingine ambazo sio za kufahamika, I mean. Ila kwenye kila biashara yangu niloileta kwenye soko inafanya vizuri. Au sasa hivi ukawa unaongelea kuwa unataka kuvaa nywele nzuri usinitaje. Unataka kuvaa nywele ya kiwango usinitaje. So yeye anacho cha kujifunza. Maana mimi hadi sasa hivi hapo ukimtaja sijui anauza nini, yani siwezi kumweka yuko kwenye kategori gani. Ana vitu vingi anafanya. Na je, kwenye vitu vingi anavyovifanya anahakikisha anavifanya in a perfect way. I mean, mfanyabiashara wote lengo lake au target yake mwisho wa siku uingize faida. Na unapoingiza faida, kile kitu unachokifanya kikuletee tofauti kutoka Jumatano mpaka inapofika Alhamisi, wewe unaona mabadiliko. Ni sawa sana hivi. Siwezi wewe mimi labda nauza nguo, nikakuona wewe leo umefungua duka la nguo kubwa, nika change kuja kutengeneza duka kama lako. Kabla mimi sijapata faida, hilo duka liniingizie. Sio, unaelewa? Kwa hiyo anacho cha kujifunza.
Anko T, Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika wakisema, bwana, nyie wamama mnaomsapoti Anko T, tunaomba na nyie mkija kuzaa watoto wafanane na Anko T. Una kitu tofauti gani na wanaume wengine?
Mimi sina tofauti na wanaume wengine, ila mimi nina tofauti na wanaume wote ambao hawana hela. Most of them wanaokuwa wana comment vitu vibaya ni na hawanaga hela. Na subiri nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kibaya kama kumtoa maskini kufikiria, yani kumtoa maskini a change mind yake kuwa anafikiria kitajiri. Ujue sisi wa Afrika tumetengenezewa silka kwa umaskini ni kama vazi, yani wewe kuwa maskini ni haki yako, kumbe which is not. Umaskini ni kitu ambacho unaweza kukataa kuanzia kwa kukisema na kwa kulifanyia kazi. Sasa watu wengi sana wavivu, wewe usikuja ukasema hivi eti natamani mwanao sio aje kuwa kama Anko T. Lakini mimi huyo Anko T unaniongelea naishi maisha labda kumliko babako. Sasa hapo what is the problem? Mimi na mzee wako tunatakiwa tukae, tunaweza tukakaa hata maybe tukiangalia tu miamala, yeye toka amekuzadi hapo ulipo, tusiwe na same transaction. Kwa hiyo anacho cha kujifunza. Si umeelewa?
Kuna ile namna ambayo inakukata mtu kwenye comment akisema Anko T ame left group.
No, haijawahi kunikata. Haijawahi kunikata. Ujue ndio maana naambiwa kuna a point ya maisha wewe ukifikia, kuna baadhi ya vitu unavichukia kama kelele. Mimi siwezi kuja kujichukia au kusema sijui fulani amenikomentia hivi niichukue kama niichukue two person, kwa sababu mimi naishi maisha ya ndoto zangu. Si umeelewa? Ehe. Nahakikisha nafanya kazi. Kuna watu nimetoka kukwambia kuwa nalipa watu zaidi ya 40 na hakuna mtu mmoja anaopishiwa mshahara zaidi ya tarehe 1. Kwa hiyo mimi nina watu wananitegemea na hao watu wananitegemea sitaki kuwavunja moyo kwa kufuatilia hizo comment au kufuatilia nani ananiambia nini. Mimi ninachotakiwa tu nijue sivunji sheria ya nchi, lakini pia nafanya kazi zangu zote zikiwa zimesajiliwa na zinatambulika kitaifa, maana yake ni mlipa kodi na hivyo vitu vingine. Lakini haya mambo ya nani anasema nini, huyu anasema hiki, siwezi kufurahisha watu wote kama nilivyokuambia. Kwenye hao watu 100 wanaocheka kuna 30 watanuna, which siwezi kudili na 30. Sasa mimi nitadili na 70 waliocheka na walicheka kwa sababu gani? Niwaongezee kicheko. That is what.
Okay, wakati unazindua lip balm zako kwenye tafrija ile, ilitokea maneno kwamba kuna baadhi ya mastaa marafiki zako hawajafika kama kina nani nani, sitawataja majina.
Wataje tu ili kujibia kutokea kwa hao hao.
Sasa ikatokea story tena kwamba siku hizi hautokei kwenye shughuli nyingi kwa sababu uliona kama mastaa walikukata hivi, unawasupport sana afu wao hawakusupport sana. Hiyo ina ukweli ndani yake?
Hiyo mimi kwanza kwenye speaking of watu wanisupport naweza kusema ni naweza nikalipa 70% kwa 30 ni kwa hivi.
Mimi hapa natokea kwenye issue nyingi sana za mastaa, na sio kila issue ya star yote unaomuona mimi nikitokea nakuwa nimetokea kufuatia na mwaliko. Kuna baadhi wananilipa, lakini pia kuna baadhi tunafanya nao biashara. Ile bond ya sisi kufanya biashara, siwezi mimi leo nikashangaa eti Nandy anazindua kitu nisitokee. Sasa mimi na Nandy tuna maongezi ya hela always. Nandy atataka afanye hiki, mimi atanihusisha. Mimi nataka kufanya hivi, nitamhusisha. Speaking of, mimi kipindi na launch brand yangu ya lip balm, kwa nini kuna baadhi ya watu wa karibu hawakutokea?
Hawakutokea
Mimi ni launch ile brand siku ya tarehe 30, siku ambayo Zuchu alikuwa ana perform Nairobi kwenye nini uwanja ile ehe.
wa Kenya.
Lakini pia siku hiyo hiyo Nandy alikuwa anafanya show kuna moja ya hoteli Tanzania. Hao ndio watu walikuwa wamehusishwa sana. Lakini kama ulikuwa umefuatilia, mimi sikuwa nimealika watu wote. Nilialika watu wachache sana kwa sababu guest list yangu ilikuwa inagonga ni watu 50 tu. Lakini hadi tuna launch tulikuwa tuna zaidi ya watu 70. Yes. Kwa hiyo mimi nilialika watu wachache. Vitu vyangu vingi sipendagi kuwa na high crowd, napenda nikiwaita watu sehemu niweze kuwa accommodate. Nataka wageni wakija wale wanywe. Kwa hiyo nahitaga watu ambao wapo ndani ya uwezo wangu. Ila sio kwamba nilialika. Na ndio maana ile event ilifanya nimetoka China, niliandaa after 5 days nikaifanya.
Swali la kuongezea hapa, moja kati ya comment, naamini kwamba moja kati ya swali ambalo lilizua taharuki sana ni kuhusiana na interview ambayo ulikuwa umeifanya masaa machache yaliyopita na Juma Lokole. Alikuuliza swali kwamba Anko T una wish kuingia kwenye ndoa, ukasema ndio. Akakuuliza unatamani kuoa mwanamke design gani, ukasema ni mwanamke ambaye mwenye pesa. Nikasoma comment pale watu kama vile wakastaajabu, Anko T mtafutaji, inakuwaje anatamani amuoe mwanamke mwenye pesa? Maana yake atakalelewe ama tafsiri yake nini hasa?
Unaambiwa ukiwa wewe una hela unatakiwa utafute mwenzako hata kama ana ile hela ya wewe uliyokuwa nayo, ila asiwe limbukeni wa hela yako. Yaani mimi siwezi sasa hivi nikaja nikamwoa mwanamke akaja kwa sababu ya hela zangu. Si umeelewa? Ila nataka mwanamke ambaye hata kama hatakuwa na hela awe na spirit ya kutafuta hela. Ili mimi ninavyoleta 700,000, yeye nimkute hata na 150,000. Ili tusimisuse hii 700,000. Kama yeye nitamkuta hana hata 150,000, mimi tutaimisuse 700,000 yangu. Na tunapoimisuse leo, kesho, kesho kutwa tunakuja wote tunakuwa hatuna hela. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuita mwanamke mwenye hela ili tuwepo na uhakika wa kutengeneza familia bora, lakini familia yenye uhakika wa maisha wa vitu tunavyovileta duniani. Unajua most of watu wanakuwa wametengeneza ndoa hapo hapo niliposema kuwa mtu amekuja tu kwa sababu yeye ni anataka kuoa, ni wanaoa, baada ya kuoa unazaa watoto wanateseka. Sasa hivi watoto wanatakiwa wasome mashule ya gharama. Kwa hiyo nahitaji in case of anything, mimi leo sipo, mke wangu anaweza kumuishisha mtoto wetu au watoto wetu maisha yale yale waliokuwa wanaishi kipindi mimi nipo. Sio umeelewa?
Kupitia sasa ile swali, baadhi ya mashabiki zako wakatamani wafahamu mwanamke ambaye Anko T sasa hivi anadate naye ni mwanamke design gani hasa?
Aishi Tanzania kwanza. Ehe. Na sio Mtanzania, hafu Mtanzania hafu Arabian. Yes, ishi hapo.
Uliwahi kumpost ya?
Ah, sio mtu wa mitandao. Mimi sipost hata tunaona hata mwanangu siwezi kumpost. Yaani mimi hapa niko mtandaoni mimi mwenyewe, mimi hapa. Lakini haya watu wangu wanizunguka, si familia yangu, hawa hawakuchagua kuja huku. Kwa hiyo siwezi kuwaleta kwa kuforce.
Okay.
Wakifikia watafanya wenyewe.
Okay, anko, kwa kumalizia swali la mwisho, leo umedrip kiasi gani? Maana tunaona show haba leo.
Today suit hapa kilichokuwa cha maana sana ni this one. Make watch dola 12,000 kama milioni 28, milioni 28, milioni 30.
Sawa, ndio. Bei gani?
Hii ndio 12,000 Rolex.
Okay, tunashukuru sana.
Lakini suti milioni 3 kwa hiyo ipo.
Okay, sawa, tunashukuru.
Asanteni sana.